Wizara ya Elimu imezindua aina mpya ya dawati inayopendekezwa kutumika shuleni huku maandalizi ya kufunguliwa tena kwa taasisi za masomo yakianza mwezi Januari, zitakapofunguliwa mwezi wa Januari yakiendelea. Akizindua dawati hiyo, waziri wa elimu Profesa George Magoha alionya dhidi ya ufisadi wakati wa ununuzi wa dawati hizo zinazonuiwa kuhakikisha kwamba kuna umbali wa kutosha kati ya wanafunzi. Hii ni kama ilivyopendekezwa na Wizara ya Afya kufuatia chamko la janga la COVID-19. Shilingi bilioni 1.9, mtazamaji, zimetengwa kwa ununuzi wa dawati hizo.
Mipango ya serikali ya kuhakikisha imeweka mikakati ya kutosha kuambatana na sheria za kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kabla ya kufunguliwa tena kwa shule unaonekana kuendelea vyema. Wizara ya Elimu imezindua dawati na viti vitakavyotumiwa katika shule zote za umma nchini. Wanafunzi sasa hawatatumia kiti kimoja kama ilivyo ada. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha na katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Daktari Karanja Kibicho walikuwa wa kwanza kufanyia majaribio dawati hizo ambazo zitatumiwa katika shule za umma na kuhakikisha kuna umbali wa kutosha kati ya wanafunzi kuambatana na sheria zilizowekwa. Tayari serikali imetenga shilingi bilioni 1.9 zitakazotumiwa kwenye mpango huo. Akizungumza alipokutana na makamishna wa kaunti hapa jijini Nairobi, Profesa George Magoha amesisitiza kwamba serikali imejitolea kuhakikisha ufisadi kwenye mpango huo unakabiliwa.
Even if your brother has a workshop which cannot produce, don't give him. But on the other hand, you should also not discriminate against the not well-established workshops that can. I'm not an engineer, but to bend this thing at a degree here, I think people who are trained in technical schools can do this, isn't it?
These people are supposed to help the Ministry of Education to identify carpenters who are on the edge of being vulnerable groups to be able to be involved in making these desks.
We shall be holding each one of us individually responsible for the resources that will come to your county, for the county commissioner and the county director of education, and the sub-counties for our sub-county director and the deputy county commissioner. And we want to assure you that we shall release the resources that is required by our Juakali artisan as soon as you advise us to do so. So we shall be depending on how you deal with it yourself.
Amesema serikali inapania kushauriana na wenye biashara ndogondogo kutengeneza dawati hizo. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Daktari Karanja Kibicho ametoa wito kwa maafisa wa utawala kuhakikisha wanakabiliana na wale wanaonuia kutatiza mpango huo.
I am told by the officers who gave me a brief that you have accepted to load up from 50% of the cost of the desk. And there comes the danger and why we need these people. Because you can give a carpenter some 50%, alafu ukimpigia simu imezimwa. We need these people to do that work for you, to ensure anybody who has received your front loading delivers the desks.
Mpango huo unanuia kusambaza zaidi ya viti pamoja na dawati 6,222 na 300 kwa shule za umma za msingi na za upili.
Those who have worked with me know how I work. We give you responsibility, but it is never complete. That's why you see me going to the field. So we shall come and interrogate as the process is going on. We shall come and interrogate how you have identified the schools. Because if you have identified the schools fairly, then they can make as much noise as they want out there. But then we don't have an issue.
Makamishna wa kaunti wamepewa jukumu la kuhakikisha dawati na viti hivyo vinaafikia viwango vilivyowekwa. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Oma.